Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Tulipewa assignment ya kuandaa intermediate siding and its operation. Napenda kumkaribisha Ali aendelee na maelezo zaidi.
Nipo hapa mbele kwa jina naitwa Ali Ramadhani Mohamed, mwanafunzi wa TIRTEC. Ningependa kuelezea feature ya train staff. Kwanza lazima iwe na station code, pia iwe na station number. Train staff huwa anakabidhiwa dereva kutoka kwa station master wa station husika. Kwa mfano kama hii ya kwetu hapa, hii ni intermediate siding, na siku zote tuelewe kwamba intermediate siding huwaga inapatikana kwenye block section, huku Mkata station, huku Morogoro station. Katika ile yetu ya intermediate siding hapa kuna level crossing imepita, kwa maana hiyo hapa ndipo sehemu ya tumbaku. Kwa maana hiyo anapokuwa anakabidhiwa hii train staff, dereva hatakiwi kuipoteza, maana ikitokea imepotea hii train staff, kwanza atatakiwa atoe taarifa haraka kwa station master, na pia itarekodiwa kama moja ya ajali, na pia itatakiwa itafutwe hadi ipatikane hii train staff. Manake kwa maana hiyo hii train staff atatakiwa dereva atoke nayo katika block, katika station husika, aende nayo na pia arudi nayo.
Jina naitwa Pius Mlabona. Mbele yenu ni group namba 10 ambao tulipewa kazi ya kuelezea intermediate siding and operation. Na kama mnavyoona hapa mbele, hii ndio intermediate side yetu ambayo tumechukulia kama ni ya Morogoro Tumbaku siding, ambayo kama unavyoona hii ndio semafa yetu. Kwa upande huku ni Morogoro station na kwa upande huku ni Mkata station. Kwa treni inapokuja huku hairuhusiwi kuingia wapi? Inaruhusiwa kuingia section, lakini treni inatoka huku haiwezi kuruhusiwa kuingia wapi? Kuingia Morogoro station. Na kama unavyoona hapa kwa mbele hapa kuna level crossing. Kwa hiyo hapa whistle board imewekwa kwa ajili ya kumwalert nini? Kumwalert driver anapotoka huku ili ajue mbele kuna nini? Kuna level crossing. Alafu hii facing point hivyo hivyo pia ina mwalert driver kwamba ajue kwamba mbele kuna njia iliyochepuka, ambayo hizi hapa hizi zinakaa not less than 200 mita from point. Kija hapa unaona level cross yetu ndio hii hapa, tumedesign kwa kutumia lime paper. Kija reli yetu ndio hii hapa. Kija huku unakutana na siding yetu ambayo ni hapa hii go down ambayo ina tumbaku. Hapa nimesikia na sina ningeisha Grace angeendelea na mengine zaidi.
Kwa majina naitwa Grace Elisa Mlongo, group namba 10. Tuliambiwa tuelezee intermediate siding. Intermediate siding yetu ndio hii hapa, tumechukulia mfano wa intermediate inayopatikana Morogoro station. Mimi nitaelezea operation inayofanyika kwenye intermediate side. Operation inazofanyika kwenye intermediate side ni operation moja au kama moja so au mbili, ni kuoffload na kuload. Ndio main, ndio operation inayofanyika sana hapa intermediate side. Hivyo tu.
Cha kuongezea hapa kuna bango ya crossing. Hii hapa ni special kwa wale wa road user wanapokuja wakiona hii rail cross wanajua kwa mbele kuna nini, kuna reli. Kwa inabidi hizo wapunguze mwendo, hizo wasimame kabisa.
Ni kweli kwamba block section hii ndio inakuwa na hii side ambayo ni ya katikati, na ameelezea kuhusu features za signals kwa maana ya semaphore kama alama za mipaka ya stesheni ya Morogoro na Mkata station, na tumeona pia habari ya hizi Warning board za level crossing, ambapo kama gari inapita kushoto, ikifika hapa inajua, ina alert kwamba mbele kuna reli, na kwa mantiki hiyo kama kuna train inapita inasimama. Na wakati mwingine hizi level crossing board zinakuwa na alama ya number of tracks, labda track iko 1, track 2, track 3, track 4, kwamba kuna njia ngapi mbele yake, dereva akaa akijua kwamba akifika hapa anajua kuna track tatu. Kwa mara nyingine wanafunzi wetu tunawaambia wa design labda level crossing board na ionyeshe kwamba kuna track tatu, kwa lazima aonyeshe track tatu mbele yake, tunajua ameelewa. This is about application ya CBET mode of teaching ambayo NACTVET wana insist kwamba vijana wafundishwe kwa kujua kutenda. Otherwise kazi ni nzuri sana na nashukuru.
Ni kushukuru sana mpendwa mtazamaji wa chaneli hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde, na kama ndio tu unaanza kutembelea chaneli hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita na usisahau kusubscribe chaneli hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.
Future.